Camera!
Get off! Get off!
Dash camera ni kamera ambazo zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali katika dunia hii na bila wahusika wenyewe kuweza kujua. Na matukio hayo huenda ni matukio ya kutisha, ya kustajabisha, ya kusisimua na yenye kuburudisha. Katika video hii tumekuletea matukio matano ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera bila wahusika wenyewe kuweza kujua. Na kama una enjoy video zetu, basi tunakushauri uweze kulike video hii ili nasi tupate nguvu ya kuendesha gurudumu hili. Enjoy. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na mabinti wawili ambao siku hiyo walikuwa kwenye gari. Cha ajabu wakashangaa kuona gari ambalo lilikuwa mbele yao likaanza kuwazuia. Wao wakienda kushoto, gari lile linaenda huko huko kushoto, wakienda kulia linawafuata huko huko kulia, na ndipo wakaona waanze kurekodi.
Oh my God.
Oh my God, go, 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 go.
Craziest I've ever seen.
I've never seen anything like this.
I hope all these cars are calling the cops. Like, I have to drive fast to like get in front of her.
I know, I know, I know.
Binti huyu ambaye alikuwa anaendesha gari hili alianza kukimbiza gari hilo ili walikwepe gari lile, lakini cha ajabu gari lile likazidi kuwafuata.
Dude, I don't know what to do.
Keep driving.
Dude.
I know, just keep.
Walipoona gari lile linazidi kuwafuatilia, na ndipo abiria mmoja akaona apige simu polisi, akapiga 911 ili wapate msaada wa haraka.
I have a really bad emergency on Highway 9 or Highway 80, and we're right now passing Dutch Flat Road. We have a vehicle that has been following us, telling us that she's a cop and keeps trying to tell us to pull over. And it's Yes, we're in the white Mazda.
Swerving in front of us and running me off the road.
Yes, ma'am.
Walipopiga simu polisi, waliwaelezea kulikuwa kuna gari ambalo lilikuwa linawafuatilia muda wote.
Keeps trying to hit us off the road.
I'm freaking out.
Yes. She just hit our car. She just hit our car. She's pushing us off of the road. Yes, she's pushing us off the road. She's coming for us. Put it in reverse. Put it in reverse, Vanessa. Put it in reverse.
Mabinti wale walipozidi kuendesha gari lile kwa spidi, dereva yule alipoona kuwa mabinti wale wanataka kumpita, akaenda akawapush kwa pembeni na kisha akaenda mbele akasimamisha gari akatoka nje.
No.
Dude, I don't know what
They're telling us to exit. They're telling us to exit.
I can't. She's standing in front of me, dude.
We don't know what to do.
Jambazi yule aliposhuka kwenye gari alienda kwenye gari la mabinti hao alipotaka kufungua mlango, na ndipo binti yule akaendesha gari lile nyuma nyuma, huku akimwelezea polisi sehemu walipo.
The office. She's telling us that we're getting arrested.
Dude, she's so crazy. She's
At us. It says next right fuel. We're trying. I don't know if we already passed Dutch Flat or not.
Na ndipo mhudumu wa emergency 911 akawaelekeza kuwa sehemu walipo kuna kituo cha polisi, hivyo wafike haraka sana.
Exit right now on Dutch Flat. Go to your right as soon as you exit. Please make sure somebody's right there. She's crazy.
She's right behind us.
Please.
She's
Yes. Take another right. There's a 76 gas station.
Good. She's definitely following me.
Take a right. There's a right.
Take a right highway to.
She said it's a really short little road. Take a right. Yes, we're taking a right right here.
Na ndipo mabinti walipokuwa wanazidi kufuata maelekezo wakamwona polisi officer yuko eneo hilo, na ndipo wakamfuata hapo hapo.
They're parked right here in the vehicle. Can he help us, please? Can he help us? Please. Go to the officer. Go to the officer. Go to the officer. Okay. Okay. Please. Make sure he helps us, please. Help us. Please.
Binti yule aliendesha gari haraka sana mpaka kwa polisi yule, na ndipo alipofika pale, na ndipo jambazi yule akawaacha mabinti wale, na ndipo akatokomea huku kusikojulikana. Mabinti wale walimwelezea yote yaliyokuwa yanatokea huko barabarani, na kisha akamuonesha video hiyo ambao walikuwa na rekodi kwenye simu yao. Je, ingekuwa ni wewe ungefanyaje katika hali hiyo? Mabinti wale walikaa kwa polisi yule kwa muda kidogo, na kisha wakaondoka na walifanikiwa kufika nyumbani salama. Tukio hili lilifanikiwa kurekodiwa na binti moja ambaye siku hiyo alikuwa apita katika barabara ndogo huko porini. Mara ghafla akakutana kulikuwa kuna kundi la vijana ambao walikuwa wanaendelea kukagua gari moja ambalo lilikuwa limepaki eneo hilo.
You're doing it's illegal. Don't
Rubbish. What do you think?
Kijana huyu alipokuwa anamuuliza binti yule unatafuta nini eneo hili, mara ghafla akaona kulikuwa kuna dash kamera ambayo ilikuwa inamrekodi, na ndipo akaitaka kamera hiyo kinguvu kwa sababu hakutaka ushahidi.
The camera! Give me your camera!
Get off! Get off!
The camera!
Get off! Get off! God, for God's sake! God's sake!
Binti huyu aliamua kuendesha gari hilo kwa reverse huku akijiweka hatarini kwa sababu anaweza kupata ajali, na yote ni kwa sababu ya kuwakwepa vijana hao. Haijajulikana vijana hao ni majambazi ama ni wezi, na kwa bahati nzuri kamera ilikuwa inachukua tukio zima. Kweli dunia ina mambo ya ajabu. Dunia simama. Tukio hili ni tukio la ajabu ambalo limebaki likiwashangaza watu wote pindi wanapoitazama video hiyo, kwa sababu ni tukio ambalo ni ngumu sana kuweza kutokea. Tazama. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandikwa subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.